Baada ya kuweza kumsikia katika simulizi ya Isabela, leo katika simulizi hii ya Salome tunarudi tena na mwandishi Elias Mziwanda. Karibu sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kwa ajili ya kuweza kusikiliza simulizi hii tamu na ya kusisimua kutokea kwa mwandishi Elias Mziwanda, kitu cha Salome. Nambari ya simu ya Elias Mziwanda ni 0654 73 17 42. Na sauti ambayo unaisikiliza hapa ni ya kwangu mimi Victor Dismas ambaye natokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi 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 ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu. Karibu sana mwana familia wa Simulizi Arena kwa ajili ya kuweza kusikiliza simulizi hii katika sehemu ya kwanza. Karibu sana sana sana. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi majira ya usiku. Salome alimuaga bibi yake aliyekuwa anaishi naye kwa ajili ya kuelekea katika sherehe ambayo iliyokuwa inafanyika siku hiyo. Ilikuwa ni usiku wa saa 2. Sherehe hiyo ilikuwa ni ya rafiki yake Salome ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sheila. Sheila alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana binti Salome. Katika sherehe hiyo Sheila alikuwa na marafiki zake wengi sana wa kike pamoja na wa kiume. Sheila alikuwa na washikaji zake wengi ambao nao walikuwa ni marafiki pia wa binti Salome. Walikuwa wamehudhuria katika sherehe hiyo. Sherehe ilikuwa ni ya maadhimisho ya siku ya kuzaliwa binti Sheila. Salome alichelewa sana kufika katika sherehe hiyo hadi kufikia hatua ikawa tayari imeshaanza. Salome yeye hakuwepo hapo. Lakini baada ya sherehe kuweza kuanza, Salome alikuwa ameshawasili hapo. Alikuwa amevalia suruali yake ambayo iliyokuwa imemwachia mwili wake. Juu alikuwa amevalia tisheti nyeupe. Salome alikuwa amependeza sana, amependeza, amenoga. Alikuwa ni binti mcheshi, mchangamfu. Wengi walikuwa wanapenda sana kukaa karibu na binti Salome, na hata hapo alipokuwa amekuja katika sherehe hiyo, kila mmoja ambaye aliyekuwa amemuona Salome alifurahi sana kumuona, kwa sababu Salome kuwa miongoni mwao lilikuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu Salome alikuwa ni binti mcheshi, binti mchangamfu. Na vile vile sasa alikuwa na maneno mtoto huyo Uswahilini. Alikuwa ni binti ambaye mwenye kila sifa ya kuitwa mrembo, lakini sasa alikuwa ni binti ambaye anajua kuzungumza sana, yani ni mzungumzaji mkubwa sana. Sasa katika sherehe hiyo kulikuwa na vijana wawili ambao ni marafiki wakubwa sana. Mmoja alikuwa anaitwa Michael, huko mwingine alikuwa anaitwa Maclean. Wote walijikuta wakiingia katika tamaa ya kumtaka binti Salome, yani ikiwezekana waweze kuondoka naye. Lakini wawili hao, yani Michael na Maclean, walijikuta sasa wakimgombea huyo mwanamke mmoja, na sio mwingine bali ni Salome, mtoto wa Uswahilini ambaye amekulia sana katika maisha ya Uswahilini. Alilelewa mtaani binti Salome. Ndugu, sasa ni wakati wa kuanza kukata keki, maana mtu ambaye tuliyekuwa tunamsubiria sasa tayari ameshafika, alizungumza MC baada ya Salome kuweza kufika pale, na alikuwa anazungumza kwa ajili ya kupata keki pale kidogo ili watu waweze kula, na mtu ambaye aliyekuwa amepewa jukumu lile alikuwa ni binti Salome. Salome alikuwa na vituko sana, alikuwa ni binti mcheshi kiasi kwamba hakuwahi kuboa kabisa. Uchangamfu wake pamoja na vituko vyake vilipelekea kuwa maarufu sana hapo mtaani. Sasa Salome baada ya kuwekwa pale kwa ajili ya kuweza kukata keki na binti Sheila, Salome alianza kuzungumza. Sasa wakati wa kula keki, lakini kabla hata Sheila ajala, ni vyema nianze mimi kuonja kwanza kama kuna sumu, maana mimi naogopa sana kumpoteza rafiki yangu Sheila. Yeye ndiye rafiki yangu kipenzi. Acha nianze mimi kwanza, kama kuna sumu haiwezi kunidhuru kwa sababu nilikunywa maziwa kabla. Natanguliza kwanza maziwa alafu ndo nakula keki. Yalikuwa ni maneno ya binti Salome, huku akiwa anachukua keki ile kisha akajilisha kwanza kabla ya kuweza kumlisha yule mwenye shughuli yake. Watu walijikuta wakifurahi sana na kucheka kwa sababu walikuwa wanatambua ucheshi wa binti Salome. Sasa wote waliweza kula keki ile, kisha wakanywa na kula vya kutosha. Misosi ilikuwa kedekede. Wale wa pombe walikunywa kiasi kwamba wapo ambao wengine walichocha, yani walikuwa wamelewa chakali. Basi hatimaye muda wa kucheza mziki ulifika. Taa zilipunguzwa makusudi tu na kusababisha giza katika eneo hilo. Baada ya hapo, DJ alikuwa na kazi moja tu, kazi ya kuwafanya watu wote waweze kucheza katika sherehe ile ya binti Sheila. Basi binti Salome akaanza kusakata rumba pale. Mtoto wa kike alikuwa ana hata habari na mtu yoyote yule. Yeye Salome alikuwa anaruka kwanja kwa raha zake. I say, Salome yeye akutaka kuguswa wala kutomaswa na mtu yoyote yule. Sasa wakati Salome akiwa anaendelea kucheza pale peke yake, huku wengine wakiwa wanacheza kila mmoja na wake. Katika wale vijana wawili, yani Michael pamoja na Maclean, Michael alianza kumsogelea Salome kwa lengo la kucheza naye mziki, huku akitaka kumtongoza pia. Na wakati huo huo Maclean na yeye vile vile alikuwa anavizia nafasi hiyo. Basi Michael anafanikiwa kusogea mpaka pale alipokuwepo binti Salome. Wakati huo Maclean yeye alikuwa anatazama vile vile. Sheila alikuwa akimtazama Michael alivyokuwa akimsogelea Salome. Ilikuwa inafahamika kwamba licha ya ucheshi ambao aliyokuwa nao binti Salome pamoja na uchaluko wake wote, lakini swala la mazoea na wanaume alikuwa hana kabisa. Hivyo kila mmoja alikuwa akimtazama Michael kitachomkuta pale ambapo anapojaribu kumsogelea binti Salome. Kijana Michael alisogea karibu pale alipokuwepo binti Salome na kuanza kucheza karibu yake. Salome akahama mara ya kwanza kwa ishara kwamba alikuwa hataki shobo na mtu yoyote yule, yani hakutaka shobo na mwanaume. Lakini Michael hakukoma, bado akazidi kumfuata Salome kwa mara nyingine tena. Salome, leo naomba tucheze wote basi. Umependeza sana Salome, ustahili kucheza peke yako, mrembo kama wewe. Alizungumza hivyo kijana Michael huku akiwa anamsogelea Salome. Ila kabla Salome hajajibu chochote kile, Michael akahisi tayari kwamba Salome alikuwa ameshamuelewa. Akamsogelea, akapeleka mkono wake kisha kugusa kiuno cha binti Salome bila ruhusa yake. Salome hakutaka kabisa kukopesha. Alinyanyua mkono wake bila uoga wowote ule, akampiga bonge la kofi kijana Michael kiasi kwamba watu wote walikuwa wakitazama jinsi kofi lile lilivyokuwa limefika katika shavu la kijana Michael. Michael anajikuta anaishia kushika shavu lake baada ya kuweza kuchezea kofi kutokea kwa binti Salome. Watu waliokuwa wameona tukio lile walianza kumzomea kijana Michael, lakini Maclean yeye hakupendezwa kabisa na kile kitu ambacho alichokuwa amefanyiwa rafiki yake. Wakati Maclean alipokuwa akiendelea kutizama ni kitu gani ambacho atachokuwa anafanya kijana Michael, Michael anaamua kumfuata binti Salome kwa nguvu sana, kisha anamkumbatia sasa na kumbusu mdomoni mwake kibabe zaidi. Salome akamsukuma kisha kuvua kiatu chake kimoja ambacho alikitumia kwa ajili ya kuweza kumpiga nacho kijana Michael kichwani mwake. Hapo hapo Michael anajikuta anakwenda chini, kisha akazimia hapo hapo. Balaa ndio likaanzia hapo. Mziki ilibidi kuzimwa kwanza baada ya kuonekana vurugu zikiwa zimeanza pale. Haraka polisi nao wakawa wameshafika katika eneo la tukio. Haikuwa mbali sana na kituo cha polisi. Michael akachukuliwa haraka sana kwa ajili ya kuweza kukimbizwa hospitalini. Salome na wengine wote waliokuwepo pale katika sherehe hiyo wakawa wamekamatwa na kuwekwa katika kituo cha polisi kwa madai kwamba walikuwa wanapiga mziki kwa sauti kubwa sana, ili yali ilikuwa ni usiku na pia lilikuwa kosa, kwa sababu kama tunavyojua kwamba kupiga muziki kuna muda wake, lakini wao walikuwa wamekiwasha na rumba lilikuwa linapigwa kwelikweli, yani walikuwa wanasakata rumba, mambo ya twist, singeli na kila kitu. Sasa ndio wapo katika mikono ya polisi. Sasa wakati Salome alipokuwepo pale kituoni, wengine walianza kutolewa mmoja baada ya mwingine na ndugu zao. Lakini yeye alijikuta anabaki ndani, maana hakuwa na mtu yoyote ambaye aliyekuja pale kwa ajili ya kuweza kumtoa umo kituoni. Walikuwa ni wengi sana. Hatimaye asubuhi palipokuwa pamekucha, wanajikuta wamebaki Sheila pamoja na Salome. Salome wakati huo bibi yake alikuwa aelewi chochote ambacho kilichokuwa kinaendelea. Hakujua kama Salome yupo mikononi mwa polisi. Hatimaye shemeji yake Sheila alifika pale kituoni hapo kwa ajili ya kuweza kumtoa Sheila baada ya kupata taarifa kwamba Sheila amekamatwa. Alifika na gari yake ya kifahari, akamuona mkuu wa kituo, kisha kuelekea pale alipokuwepo Sheila kwa ajili ya kuweza kumtoa. Lakini alipofika ndani ya chumba alichokuwepo binti Sheila, vile vile akamuona Salome akiwa amesimama arafu alikuwa ameshikilia nondo. Sheila aliondolewa, kisha akabakizwa pale Salome, na vile vile alikuwa amebaki kijana Maclean ambaye ni rafiki yake na kijana Michael. Lakini shemeji yake na Sheila alisita kidogo kuondoka, akageuka kisha akamtazama Salome ambaye alikuwa amebakia pale kituoni. Kabla hata hajamsemesha kitu chochote kile, Salome anajikuta akiropoka kama kawaida yake. Unanifananisha au unanishangaa? Ushamchukua ndugu yako, siondokeni sasa. Sio nakaa tu hapa unanishangaa shangaa mimi eh? Mmeamua kuniacha? Nendeni, nendeni bwana, chaneni na mimi, alizungumza Salome kwa kauli ambazo zilionyesha kabisa akupenda kabisa kumuona Sheila akiwa anaondoka bila hata kumtetea na yeye aweze kutolewa. Hiyo ilisababisha shemeji yake na Sheila kujikuta akiwa anatabasamu, kisha akapiga hatua kurudi pale alipokuwepo Salome. Unaonekana wewe ni mkorofi sana eh? Wewe bila shaka ndiye utakuwa ulianzisha vurugu zile, alizungumza huku akitabasamu. Lakini Salome alijikuta akimjibu bila kucheka. Alikuwa serious sana binti huyo. Wewe hayakuhusu, nimekwambia mchukue ndugu yako muondoke, usiniteke chefu chefu hapa. Chefu. Yalikuwa ni maneno ya Salome ambayo yalipelekea shemeji yake Sheila kucheka sana. Hakika leo nimekutana na mtoto wa ajabu sana. Unaonekana bado ni mdogo, lakini uogopi hata hapo ulipo, wala una wasiwasi kabisa. Unaitwa nani? Jina lako? Aliuliza shemeji yake na Sheila. Naitwa Salome. Aya, ondokeni sasa. Baada ya Salome kumjibu hivyo, shemeji yake na Sheila aliamua kumtoa pia Salome, kisha kumtaka aweze kuingia ndani ya gari pamoja na Sheila ili kusudi waweze kumsindikiza nyumbani kwao. Lakini Salome aligoma kabisa, hakutaka kabisa kuongozana nao wala hata kumwambia neno asante binti Sheila. Salome akusema kabisa. Zaidi alichukua viatu vyake kisha kutembea zake kurudi nyumbani kwao ambapo alipokuwa anaishi yeye na bibi yake. Wakati huo Sheila na shemeji yake waliamua kuingia ndani ya gari kisha kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwao. Lakini wakati walipokuwa ndani ya gari, shemeji yake na Sheila Alianza kumuuliza Sheila kuhusiana na binti Salome. Sheila, yule binti anaishi wapi? Aliuliza shemeji yake. Yule ni rafiki yangu, anaishi jirani tu pale mtaani, mtaa wa pili. Ni mkorofi sana, yani yeye wakati wote ni kupigana tu, kwake ni kitu cha kawaida pale alipo. Hajalelewa na wazazi wake, hajawahi kumuona baba yake wala mama yake. Kifupi, yule aliokotwa ni mtoto wa mtaani, ndio maana hata majibu yake yamekaa ni Kiswahili Swahili. Ila ndio hivyo rafiki yangu, na yeye ndiye chanzo cha vurugu zote zile mpaka tumekamatwa, alizungumza Sheila. Ila kiukweli yuko vizuri sana, ila inaonekana amepitia maisha magumu sana yule. Nimejikuta natamani sana kumsaidia, hivyo jitahidi kunikutanisha naye kama itawezekana, maana najikuta nahitaji kumsaidia yule binti, alizungumza shemeji yake na Sheila. Shemeji, angalia bwana shemeji, wewe ni mume wa mtu, tena mtu mwenyewe ni dada yangu. Usiku tumeanza kumtamani Salome, yule ni mtoto wa Kiswahili sana, alizungumza Sheila kwa sauti ya upole kidogo. Hapana, sio hivyo, ninahitaji kumsaidia tu, wala sio vingine. Wewe mwenyewe unatambua ni jinsi gani ambavyo nampenda mke wangu, yani dada yako, na mimi sina tamaa hizo tena. Nashukuru dada yako amenipatia mtoto, sasa kwa nini niweze kumsaliti? Sijawahi kufikiria na siwezi kabisa kufanya hivyo, alizungumza shemeji yake na Sheila. Hata hivyo nilikuwa nakutania shemeji, nitajaribu kufanya kama atakubali, lakini maana Salome mwenyewe atabiliki yule, kichwa chake anakijua mwenyewe na atakagi kabisa mazoea na wanaume kabisa, hadi huwa anahisi pengine labda ana matatizo labda, alizungumza binti Sheila. Na hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Sheila pamoja na shemeji yake. Walikuwa wanamzungumzia binti Salome. Basi wakati huo Michael alikuwa amezinduka baada ya kuzimika kwa muda mrefu kweli kweli, kutokana na kile kipigo ambacho alichokuwa amepigwa na binti Salome kichwani mwake. Salome naye alikuwa ameshafika nyumbani kwao, kisha akapokelewa na bibi yake. Bibi yake alikuwa amemkumbatia Salome huku machozi yakiwa yanamtoka. Umelala wapi? Hadi umesababisha nimeshindwa kabisa kulala kwa sababu ya wasiwasi juu yako, alizungumza bibi yule, na ndio lilikuwa swali la kwanza kwa binti Salome. Lakini kabla Salome hajajibu swali kutokea kwa bibi yake, padri ambaye aliyewahi kulelewa binti Salome katika kituo chao alikuwa amefika pale. Nimepewa taarifa kwamba ulikuwa umekamatwa, hivyo nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kukutana na bibi yako ili kusudi tukakutoe kituoni. Nani amekutoa sasa na ilikuwaje mpaka ukamatwe? Inamaanisha Salome bado haujabadilika tu, bado hujaacha utundu wako. Maneno hayo ya padri yalipelekea Salome kujihisi alikuwa anaonewa sana, maana yeye aliamini kwamba hana kosa lolote lile, lakini kila mmoja alikuwa anamuongelea vibaya. Salome aliamua kukimbia hadi chumbani kwake, kisha akafunga mlango wake na kupanda kitandani. Akachukua mdoli wake ambao mara nyingi hupenda sana kukumbatia anapokuwa na hasira ama anapokuwa na huzuni. Salome Alikumbatia mdoli wake huo kisha kuanza kulia. Alijiona labda yeye ndiyo mwenye mikosi au matatizo. Kwa nini mimi? Kwa nini nimezaliwa simjui mama yangu wala baba yangu? Nimelelewa na bibi ambaye alifanya tu kuniokota nikiwa nimetelekezwa kanisani. Padri ambaye alikuwa mtetezi wangu, leo hii na yeye ananisema bila hata kunisikiliza kwanza ili kujua sababu ya mimi kupigana. Lini na mimi Salome nitakuwa na amani? Lini nitakuwa na furaha? Lini lakini? Alizungumza binti Salome huku akiwa analia sana. Lakini padri hatimaye aligundua kwamba alikuwa amemkosea Salome, hivyo aliamua kuambatana na bibi yake hadi katika mlango wa chumba cha binti Salome, kisha kuanza kumuita Salome kusudi waweze kuzungumza naye. Lakini Salome wala hakufungua mlango ule. Salome alijikuta akilia, alijikuta hadi anapitiwa na usingizi huku akiwa amekumbatia mdoli wake. Wakati huo Rafaeli ambaye ni shemeji yake na Sheila, baada ya kuweza kumpeleka Sheila nyumbani, aliamua kuondoka pale kwa ajili ya kuelekea kazini. Lakini Rafaeli alipokuwa njiani, alijikuta anaanza kumkumbuka binti Salome. Alikumbuka maneno ambayo aliyokuwa amezungumza Salome pale kituo cha polisi. Alijikuta akicheka mwenyewe. Naam, mwanafamilia wa Simulizi Arena, ngoma yetu mpya ya Salome ndiyo kwanza imeanza. Yani safari yetu ya simulizi hii ndiyo kwanza imeanza. Na nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Salome ni nani? Kwa nini amekulia katika mazingira hayo? Na huyo Rafaeli ambaye ni shemeji yake na Sheila, kwa nini anataka sana kumsaidia Salome? Au wakina Makreani pamoja na Michael watafanya nini baada ya Salome kuweza kumfanyia unyama kijana Michael? Nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Basi usiache kuungana nami katika vipande vingine vingi ambavyo vinakuja katika chaneli hii. Mshtue na mwenzako, mwambie kwamba mwandishi Elias Mzuwanda amerudi tena. Ukitaka kumpata kwa nambari ya simu, basi unaweza kumcheki katika nambari 0654731742, 0654731742. Na kama kawaida yangu, mimi ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti ni mimi Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya kwanza. Natumai tutakutana tena katika sehemu ya pili. Ili usiweze kupitwa na simulizi hii, basi subscribe channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe. Na kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe lakini notification hazikufikii, basi jaribu kwenda hapo kwenye eneo la sehemu ya kuwekea alama ya kengele, kisha bonyeza hiyo alama ya kengele, alafu nenda kabonyeze sehemu imekuandikia all notification, kwamba hapo utakuwa unaruhusu simulizi zetu zote au video yetu yoyote ambayo tunaituma hapa iweze kukufikia. Basi niseme asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza katika sehemu hii ya kwanza. Tukutane tena katika Sehemu ya pili. Bye bye na siku njema.